Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Jana iliingia dimbani kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ken Gold ya kutokea kule jijini Mbeya, na mchezo ule kwa siku ya jana ulitamatika kwa goli 1-0, na goli moja lile ambalo lilipatikana kwenye mchezo ule lilifungwa na Ibrahim Bacca, mwanajeshi huyu Mjeda kwenye kikosi cha Young Africans ndiye ambaye amefunga goli lile kwa siku ya jana. Na baada ya kufunga lile goli, tunafahamu wote nafasi ambayo anachezea Bacca, nafasi ya mlinzi, lakini kutoka mlinzi mpaka kafika golini kafunga goli na akasema ya kwamba target yake msimu huu ni kuondoka na kiatu cha mfungaji bora. Kuondoka na kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Amesema ya kwamba kwa ligi ya NBC, kwa ligi ya Tanzania, mtu akiwa na magoli 15 tu basi kiatu kinakuwa upande wake, na yeye tayari analiona hilo kwa sababu ukiangalia sasa hivi ana goli moja na top scorer wa NBC mpaka sasa hivi ana magoli 3. Kwa hiyo nafasi anaamini anayo ya kuondoka na kiatu kwa msimu huu. Huyo ni Ibrahim Hamad Bacca.
Msimu uliopita alifanikiwa kuweza kuchukua taji, kuweza kuchukua tuzo ya beki bora wa msimu, si ndio? Na ukiangalia alikuwa na msimu bora. Nadhani pale alipoishia ndo hapa hapa ambapo ameanzia. Kuna klipu juzi nadhani ulituambia kwamba hebu tizameni posti ya mwisho ya Ally Kamwe, alikuwepo Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, namna ambavyo walikuwa wanafanya marking kwenye eneo la ulinzi. Ukiona ni kama vile askari wapo kwenye upande wa doria wakihakikisha kwamba usalama unaenda kuwa yakinifu zaidi. Na nadhani kwa msimu uliopita pamoja na msimu huu wameonekana wakifanya bora zaidi kwenye upande wa eneo la ulinzi. Unbeaten ya 49 ilihusika zaidi kwa upande wa Dickson Job pamoja na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Lakini sasa hivi unaizungumza Young Africans ambayo ina mechi 6 mpaka sasa hivi mfululizo hawajaweza kuconcede goli hata moja, na zote wamefanikiwa kuweza kupata matokeo. Haijalishi wamepata matokeo ya aina gani kwenye eneo la ushambuliaji, lakini mara nyingi wanaenda kukusanya zaidi ya alama 3. Kitendo cha Ibrahim Bacca kutaka ufungaji bora ndani ya msimu huu, kama yeye mwenyewe amesema kwamba ni swala la yeye kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kufikia magoli 15, lakini ni swala ambalo ni gumu kidogo. Kwa sababu gani? Wakati watu wanamsikia Engineer Hersi akisema kwamba msimu huu Dube anatakiwa kuweza kufunga zaidi ya magoli 20, na asipofikisha hiyo idadi, ina maana kama klabu inaweza ikamdai. Kama mshambuliaji amewekewa target ya magoli 10, magoli 20. What if kwa upande wa Ibrahim Bacca kuweza kuscore magoli 15? Kuna aina ya ma central defender ambao walikuwa wanafunga zaidi ya hayo magoli kwenye upande wa ligi kubwa barani Ulaya. Unamzungumzia mchezaji kama Ronald Koeman na mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia kubwa ndani ya klabu ya FC Barcelona, Fernando Hierro ndani ya kikosi cha Real Madrid, Sergio Ramos ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanakugarantii anapomaliza msimu alikuwa na uwezo wa kuscore zaidi ya magoli 10. Kwa hiyo naamini ni kauli nzuri, lakini pia inaenda zaidi kwenda kutia hamasa, lakini sidhani kama alikuwa anaiongea pia akiwa serious. Unamjua Bacca naye kuna muda anaongea anakuambia you know msei, umeelewa. Inawezekana alikuwa anaingiza na masihara kuhakikisha tu kwamba interview inaenda kumalizika zaidi.
Kwani kwa namna Ray unavyomfahamu Bacca, una doubt hili linaweza ikawa ngumu kwake kulifanikisha?
Kama kuna possibility ya kufanikisha, basi in terms of percentage ni asilimia 2.
Asilimia 2.
Of course, kwa sababu ukiangalia klabu ya Young Africans jinsi inavyocheza, mara nyingi two center backs huwa wanabaki pamoja na Khalid Aucho kwenye rest defense pale ambapo timu imeenda kushambulia. Kwa hiyo ina maana nafasi ya yeye kufika eneo la mbele inakuwa chache zaidi kwa sababu fullbacks wote wanakuwa wameenda kwenye eneo la kushambulia, left back pamoja na center back.
Bamu unahangaika.
Familia. Vipi?
Safi. Nilikuwa naangalia picha ya Motsepe hapa, namna ambavyo watu wamezianika mali zake hadharani. Yes.
Story ya Motsepe. Sasa huyu ambaye kaiposti kaweka hii ringtone ya nyimbo ambayo kuna baadhi ya wachezaji wa Mamelodi ndio walikuwa wanatembelea magari ya rais wa CAF Motsepe. Kwa hiyo ndo yalikuwa yamewekwa hadharani pale.
Utakuja huko. Sawa.
Ya, ukiangalia nilikuwa nazungumzia swala la jinsi Young Africans inavyocheza hapa, hasa pale ambapo timu inakuwa imeenda kushambulia, center backs huwa wanabaki katika eneo la kujizuia wakiungana na Khalid Aucho ili kutengeneza rest defense, kwa sababu fullbacks wanakuwa wameenda kwenye eneo la juu la kushambulia obviously. Kwa hiyo ina maana anafika mara chache zaidi kwenye box la timu pinzani, lakini pia pale ambapo wamekuwa wakifika basi mara nyingi ni kwenye mipira ya set plays, mipira ya kutenga, either iwe corner au iwe free kicks. Na kwenye free kicks mara nyingi Young Africans wana take direct free kick, yani wanapiga kulenga goli, sio kuwatafuta, sio in terms of crosses, kwa sababu wana quality ya wachezaji ambao wanaweza kapiga hivyo, the likes of Pacome, Maxi, Clatous pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ina maana atategemea zaidi mipira ya set pieces kwenye eneo la kona, of which Young Africans wamekuwa sio deadly kwenye kutumia nafasi hiyo, na ni sehemu ambayo tumekuwa tukiquestion sio msimu wa kwanza, kwa nini vilabu vyetu havitumii, hasa hivi vikubwa vya Kariakoo havitumii set plays haswa kwenye eneo la kona kuwaadhibu wapinzani. Kwa hiyo ina maana chances zake ni chache chache chache. Ina maana kwenye kila kona atakayopiga Young Africans kwenye kila mchezo, basi hakikishe yupo na mpira unakuwa targeted kwake ili aweze kuaccomplish hicho kitu, of which sikioni kikitokea kwa urahisi. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa
Otherwise kimkuta kilichomkuta Nkane, ahamishwe nafasi.
aende akacheze central striker.
Probably.
Kibwana pia alikuwa central striker.
Hata Dickson Job naye pia.
Hamna striker za vile.
No.
What do you mean?
Ukimsikiliza wakala wake anakwambia miongoni mwa sehemu ambao wamegombana sana Dickson Job ni kumtaka acheze maeneo ya mbele, kwa sababu alikuwa anaamini ndo kuna sehemu kubwa ya biashara kuliko eneo ambalo anacheza hii leo Dickson Job.
Oh, yani wakala ndo alikuwa anataka akacheze mbele.
Yes, aende akacheze mbele kule.
Okay.
Labda kwenye level ya amateur. Yaani mbele sio kila mtu anacheza, tunatakiwa uwe na attributes za kucheza mbele. Wewe ukimwangalia Dickson Job ana attributes za kucheza mbele.
Kama namba 10 anaweza akacheza.
Kama nini ambacho anawaka?
Ana lack height, ana lack pace, ana lack
Lakini sio strikers wote ni warefu.
siongelee urefu, yani wa urefu wa huo unaosema wewe.
Kwani Mudathir na Dickson Job wanapishana?
Kwani Mudathir ni striker?
So striker paka acheze 9, tunaanza akacheza hata namba 10.
Atoke Pacome?
Si mtu anafanya vizuri anapewa namba. Gamondi kasema yeye angalii majina, ina maana yote ambaye anaifanya vizuri anarushiwa jezi.
Seriously? Yaani Job akacheza namba 10.
Yaani kwa sasa hivi kuna ajabu.
Yaani we ngoja, we toa jina Chama. Yale anayofanya Chama. Yaani wewe si unasema hachezi majina. Toa lile neno Chama. Yale anayoyafanya Chama anaweza kuyafanya Dickson
Yaani kama mchezaji anafanya vizuri anapewa nafasi. Yaani
kwenye eneo ambalo analihudumia mara nyingi. Na ili uweze kubadilishwa nafasi, na maana anatakiwa uwe na attributes hizo. Wewe unahisi Dickson ana attributes za kucheza namba 10 ndani ya klabu ya Yanga? Unajua unaweza ukawa unacheza namba 10, labda unacheza Tabora huko, with no disrespect kwa Tabora, lakini ndani ya klabu ya Young Africans,
Sifa Kwa nini umechukua Tabora? Sababu Tabora imeshinda ina point kama 6 hivi kwenye msimamo wa ligi.
siongelei points, siongelei points, naongelea namba 10.
Kwa nini usiwatolee mfano Ken Gold?
Sasa hii ni vita ya kinyumbani sasa.
Ambao ana mechi ya 5 hawajapata matokeo. Yaani kwa nini usizungumzie Ken Gold?
Ngoja, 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 namba 10 wa Tabora ni nani?
Yakuba Son. 9 yake nani Makambo.
Haya, mkompea Kubason na Clatous. Umeelewa point yangu? Yaani kuna klabu unaweza ukatumika wewe kama kiungo kwa sababu hawana kweli, hawana mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana katika ile eneo. Kuna watu wanalazimishwa kucheza kwenye maeneo kutokana na uhitaji wa timu au kutokana na timu kukosa watu katika hilo eneo. Of which unaweza kumuona Dickson Job kwenye ile eneo, lakini ukisema eti leo hii uniambie Dickson Job aende Young Africans pale namba 10 akawe ndo creator in chief Dickson Job, nitakubishia sana. Kuna maeneo anaweza akacheza fullback right, anaweza akacheza eneo la kiungo wa chini, Yani ana attributes za kucheza hapo, lakini kusema awe kiungo namba 10 per se, hapana.
Jukumu mojawapo Jukumu mojawapo la mwalimu ni kumboresha pia mchezaji. Huyu Clement Mzize ambaye leo tunamuona ni bora, alianza kama namba 8, umeelewa, kwenye maisha yake ya soka, lakini
Hana.